Wakazi zaidi ya 8,000 katika vijiji vya Chitare na Makojo, halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara, wameanza kunufaika na huduma ya maji safi na salama kufuatia serikali kuwajengea mradi wa maji uliogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1 jirani na makazi yao.
Tumepokea huduma hii kwa furaha kubwa sana sana sana, tukimshukuru mama yetu Samia Suluhu kwa kufanya kazi hili, tukishukuru sana RUWASA mkoa, RUWASA wilaya kwa ajili ya kazi hii.
Changamoto tulikuwa tunapata sana ya maji. Kwa mfano tulikuwa tunafuata maji huko ziwani ni mbali, na pia watu huku mamba hapo wengi. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana. Tunamshukuru sana Samia Suluhu kwa kutuletea maji. Ndani ya miaka 9 tumehangaika sana kufuata maji. Tunafuata maji mbali. Kwa hiyo tunashukuru sana kupata maji.
Mfikishie Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujali, kutupatia maji, na Mheshimiwa Profesa Muhongo kwa kutupigania, maana amefanya kazi sana, hatimaye tumepata nini? Maji.
Rais wetu Mama Samia kwa kazi anayoifanya, shule tayari, afya tayari, maji tayari, miundombinu tayari. Kwa hiyo tunamshukuru kweli kweli.
Tunamshukuru Rais, Mheshimiwa Rais Samia kwa majukumu ambayo aliyafanya na RUWASA. Sasa hivi wananchi wanachota maji kwa raha, wala huyo mamba hata mpata mwananchi.
Kwa Innocent Edward ni mhandisi, nipo ofisi ya meneja RUWASA Musoma. Hapa tupo katika mradi wa Makojo Chitare. Huu ni mradi ambao unatekelezwa kupitia mfuko wa maji wa taifa, ambao gharama mradi huu ni shilingi bilioni 1 na milioni 7. Mradi huu ukikamilika utahudumia wananchi 8,500 wa vijiji.